Yeah, what's poppin'? Karibuni sana, karibuni sana sana sana.
Yeah.
Uzuri ni kwamba sisi sio wanuka vikojo.
Ndiyo, si twanukia marashi.
Tuko tunanukia marashi, tunanukia vizuri kabisa.
Hey. Twanukia udi, ubani maka.
Naam. Aha, watu wananukia vizuri.
Kwani ni nani anayenuka hivyo?
Kuna watu wananuka mikojo.
Ambao wafai hata kwenda kwenye majumba ya watu?
Hadi kwenye party, yani wewe kwenye party hujaalikwa unanuka mikojo.
Kwani ni kwamba ni watu ambao wanajikojolea au?
Amna, uenda kwa jikojolei, lakini unanuka tu ule mkojo. Yaani
Kwani maana yake ni nini? Kinuka mkojo maana yake nini?
wale watu yani tuichukue tu maana, wewe unanuka mkojo.
Ah, nishaelewa. Ni wale hoe hae.
Wale ambao hawajiwezi au akija wanaharibu mambo.
Pakupakavu.
Kuna watu wakija wanaharibu mambo fulani.
Okay.
Kila mtu ana maana yake anachokimaanisha kwenye vinuka mkojo. Kwa hiyo sijui labda mwenzetu
Kwani mwenzetu alimaanisha nini? Eti ndugu. Jua limekuwakia.
Nasikia ham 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 yalala mama.
Hey. Jua kali, bahari imechafuka. Ndio hicho kinani chao.
Oh, Mimi najua ile ham hiyo ndo dozi. Mimi nakubali hiyo tu. Nyingine hiyo. Hizo nyingine sivijui kwenye, lakini najua ile ham ile ndo ham dozi. Unyama sana ile ham ham wana ham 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 wana ham.
Ham tena. Ham.
Bwana Sophy Juakali.
Na
Sophy Juakali bwana, msanii maarufu.
jua limemwakia. Kutoka Lamata Village.
Na ni msanii wa kitambo kweli kweli, ukimwangalia
Tumeanza kumjua Sophie zile za movie ya Furaha Iko Wapi 20%. Ndio watu wamemjulia humo.
mama Neema Neema alikamua, alafu dozi ya kabali yake kubwa kulia, analia yule.
Kinajua kulia kile kitoto. Kililia mle. Mama. Mama. Lakini sasa amekuwa mtu mzima.
Amekuwa mtu mzima sasa hivi, age go. Tayari hata sura unaiona Richanti.
Rich Auntie anajiita. Sijui kama sifa za Rich Auntie ameshazifikia. Anajiita Rich Auntie.
Una Marichanti
Unajua Rich Auntie wanatunza dola tu.
wanatunza madola madolari.
Wanatunza
Sio watu wachovu. Au ndio maana kaita watu vinuka mkojo.
Rich Auntie.
Kwa sababu yeye kajipata.
Sina lelele. Yaani shughuli yangu haina lelele, haina mbambam.
Anakwambia ile ni event. Social ni event.
Event. Hivi ndio lini ni leo? Event ni leo. Ila birthday ishapita.
Ni leo. Birthday ishapita. Kwa hiyo kuna event anaifanya event na Lamata Village watakuwepo watu zake.
Basi tutajitahidi tunukie, tusinuke hiyo harufu ambayo haitaki.
Vinuka mkojo, maana hiyo harufu ikisikika hiyo inakuwa mtihani. Bana vinuka mkojo ni shele huko nje. Huko huko nje msingi.
Au kabila nalo linachangia. Kabila lake fulani hivi yule.
Sasa mimi ngoja nikwambie kitu Sami. Sophy Juakali kuwaita watu vinuka mkojo sio kwa bahati mbaya.
Amedhamiria.
Amedhamiria kabisa. Japo yeye anasema ilikuwa sio akili yake, ni akili ya pombe.
Okay.
Yeye anasema pombe ndio ilikuwa imepelekea yeye.
Hivi tumwakaribisha kweli?
Karibuni bwana, umbea unahitaji kukaribishana. Wewe kama uweka chini hapo usikilize umbea wa moto ambao tunakupatia hapo. Sikiliza. Yule anasema alikuwa
Kapiga kamnyweso.
kapiga kamnyweso. Sasa kamnyweso ndio kitu ambacho ukikipiga lazima uongee ukweli. Yaani wewe hata kama siku mwenye nyumba wako alifanya kitu, alikuahidi afu hajafanya, ukipiga kamnyweso na mchana unamwambia kila kitu. Bebi wako kama kakukosea siku ukapitiliza kuto kumwambia, ukanyuti. Ukipiga kile kitu utamkumbusha. Kwanza ukipiga kile kitu kina kumbukumbu balaa. Unakumbuka vitu vingi. Unaanza, unajua kuna siku moja ulinifanya siku kitu gani? Kuna kitu gani? Kwa hivyo tunaviongea. Kwa Sophy Juakali kusema vile kuna watu aliwalenga au vinuka mkojo, wewe kuna watu anawajua.
Okay. Na anawafahamu kabisa.
Anawajua. Kwa hiyo watu hapa ndo tuangalie watu gani ambao kwenye kila party hawakosekani. Kwenye kila party hawakosekani, lakini kwenye party yake
Inategemea. Unajua huwa kuna pati za matabaka ya aina mbili. Kuna pati za wasanii wa Bongo Flava, yani wasanii wa muziki, haijalishi ni Bongo Flava au ni muziki gani, lakini pia kuna pati za waigizaji. Kwa hiyo kuna watu pia kwenye pati za waigizaji ama wasanii wa filamu huwa hawakosekani. Lakini pia kuna watu kwenye shughuli za wasanii wa muziki pia hawakosekani, wapo. Sidhani kama kuna pati ambayo kwenye shughuli ya wasanii wa muziki anaweza kakosa gigi.
Gigy Money.
Au naye pia na watu wake anaangalia pa kwenda.
Gigy Gigy sio kila sehemu anaenda. Mara nyingi kwenye watu
Lakini ndio mtu ambaye tumemzoea kumuona kwenye shughuli, si ndio, za watu anajitoa.
kwenye shughuli nyingi anajitoa sana.
Yaani Gigy ana ule moyo wa kujitoa. Yaani haijalishi hiyo shughuli yake umeenda, lakini ana tabia ya kujitoa kwa watu.
Yeye ni kwa hiyo ni chizi shughuli.
Mimi sijasema. Kuna chizi shughuli, kuna chizi mapenzi, kuna chizi kula, kuna chizi kulewa. Kila mtu ana uchizi wake.
Kwa Gigy ni chizi nini?
Wewe uchizi wako ni nini?
Eh?
Uchizi wako ni nini?
Ah, mimi ni chizi kazi.
Uchizi kazi.
Mimi chizi kazi. Kazi kazi.
Kwa kweli mimi chizi na nili. Ndio maana yakinivuruga tu kidogo nalia.
Chizi machozi.
Chizi mapenzi.
Mapenzi. Mapenzi kunoga.
Nacheka kwa dharau. Ha ha ha.
Lakini bwana Sophie,
Sasa hatukujua Sophie amemaanisha kwa watu gani, lakini nani alikuwa anamlenga. Labda kuna watu pia, unajua huwezi jua kwenye hii tasnia ya filamu pia kuna mabifu yapo, huwa yapo. Na bado yapo yanaendelea.
Yapo kabisa. Ndio.
Juzi tumeshuhudia tu bifu la watu fulani wote waigizaji. Sio, unaelewa? Labda pia akasema hivyo, kuna mtu anamlenga labda ambaye hayuko naye sawa. Mimi sielewi, lakini labda kuna mtu kamlenga pia, huenda hayuko naye sawa. Kwa hiyo kaamua kumfikishia ujumbe kupitia kundi la watu.
Kwa hiyo karusha dongo gizani.
Hatuwezi jua.
Atakayesema yala ndio huyo huyo limempata.
Yes, karusha jiwe gizani. Huyo huyo.
Basi sawa.
Mbona yeyo? Huyo huyo.
Mbona wewe? Kasongo. Kasongo anajua yeye ni Kasongo atajijua kwenye hilo. Atapigwa na dongo moja Kasongo hata amini macho yake.
Lakini adabu, kuna koti napitia pitia hizi mambo za Sophie zikiendelea mitandaoni. Kuna mmoja kati ya mdau aliandika kitu nikasema yes, huenda ikawa ni sahihi.
Yeah.
Alisema hivi, kuitengeneza brandi ni kazi kubwa, ila kuivunja ni dakika moja tu.
Kabisa.
Sophie, umevunja brandi yako rasmi. Sawa. Na akasema kwamba brandi ni jambo gumu sana, ila kuivunja ni rahisi sana. Sophy Juakali, umeivunja brandi yako kwa mikono yako mwenyewe. Kazi zako za sanaa hazitovutia tena watazamaji wako. Umemkosea @Lamata Leah, umeikosea tasnia, umewakosea Watanzania. Pombe haidanganyi, pombe huwa inaongea ukweli. Asante sana, sisi wanuka ndi.
Mikojo.
Huo ni ujumbe kati ya mmoja wa wadau.
I say, pombe inasema ukweli, pombe haidanganyi.
Haidanganyi.
Kwa hiyo alichokisema kamaanisha, na ndo brandi yake imefanya nini?
Imeku.
Imeshuka. Kwa mujibu wa hiyo taarifa ambayo inasema hapo, Sophy Juakali brandi yake sasa hivi inakuwa imeshuka, tofauti na zamani watu walikuwa wanamchukulia ni mtu fulani.
Yes. Imeshuka.
Na mimi nilikuwa namuona mtu fulani mstaarabu, mpole.
Yes.
Nilikuwa namuona mtu fulani mpole sana Sophie, huwezi amini.
Na mimi ndo hivyo, hata jinsi ambavyo mwanzoni alivyokuwa akiigiza kwenye tamthilia ile ambayo ndio imemfanya sasa hivi yani anajiita Rich Auntie. Aliigiza kwa upole mpaka watu wakahisi kwamba unajua kuna wakati karakta yako unavyoivaa ndivyo watu wanavyokuchukulia kwenye maisha yako. Wanasema huyu dada mpole, ana adabu, ananyanyasika.
Wanakuchukua maisha yako ni mpole. Kama marehemu Grace Mapunda.
Yes.
Alikuwa mama huyu jamani. Huyu mama ana moyo fulani.
Unaona? Ehe.
Yani hivyo.
Kwa hiyo karakta unavyoivaa kwenye tamthilia ama kwenye filamu ndivyo ambavyo jamii ama mashabiki wanaweza kukuwekea, yani kuimagine, wanaweka ile imagination, taswira kwamba ndio uko design hiyo.
Yeah.
Sio nilo vizuri.
Kabisa.
Umeona mfano mzuri, kuna moja kati ya tamthilia ambayo ameigiza huyu ni mtaje huyu mume wa Shamsa.
Na Mlilo.
Mlilo.
Yeah.
Mlilo kuna movie zake za nyuma alikuwa akiigiza ni decent person fulani hivi, mpole, mstaarabu, sio unaelewa?
Yeah.
Kuna tamthilia ambayo hivi sasa inaendelea yuko na JB, ameigiza na roho mbaya mpaka watu wamemchukia ile kiukweli ukweli.
Tarabu, yeah. Kulia kwa nini sasa na kwa hivi jamaa, yeah.
Ehe. Kwa hivyo jinsi ambavyo mtu unaigiza watu ndivyo wanavyokuchukulia. Kwa watu wanamchukulia Sophy Juakali kama mtu mpole sana. Hata alivyokuwa anaongea hapa, anaongea kipole lakini kwa kejeli. Sio unaelewa?
Na inaumiza.
Unajua bora tu mtu uwe mcharuko ujulikane.
Au huyu kweli leo kachakadabuka, lakini da mtu ukiongea kwa staarabu.
Sasa hapo alikuwa anaongea tu kiupole. Mimi shughuli yangu sio, mimi sio lelele.
Hapo ndo mtu unajua hapa mtu anamaanisha.
Haina mbambamba. Mimi nilichianti, you know. Yaani kiupole. Nikasema mama fulani hivi ni staarabu.
Basi hapo unajua anamaanisha. Mtu akiongea taratibu kwa msisitizo, yani taratibu afu msisitizo, unajua anamaanisha kile ambacho anakizungumza. Lakini huyu hamaanishi ila yep.
Lakini alikuja akaomba radhi. Yes. Na tukizungumza pia huyu mdau alisema kwamba Sophie umemkosea Lamata Leah kwa sababu Sophie yuko sasa hivi chini ya kampuni ya Lamata Village Entertainment. Anaigiza huko na Lamata ndio bosi wake tuseme. Kwa hivyo jinsi ambavyo amesema yeye sio kwamba amejichafua yeye.
Yeah.
Huenda kaichafua hata kampuni kwamba watu wa Lamata bwana kumbe wana kejeli, kumbe wana nini. Lakini uzuri ni kwamba mama watu pia hana makuu, hana mambo mengi. Lamata Leah mimi ni msifu, ni mwanamke ambaye mbali na kwamba sasa hivi amekuwa ndo producer ambaye anasifika na ana jina kubwa, lakini haishi maisha show off.
Kabisa.
Lakini hajikwezi.
Aji nini yani?
Mbali na kwamba anamiliki wasanii wakubwa kwenye hii kampuni yake, lakini hajikwezi. Yaani mtu ambaye yuko low key sana, yaani ni mkimya alafu mstaarabu.
Na wala sio mtu wa kuvimba vimba.
Sasa kiustaarabu wake yule mama maskini akasema huyu mimi ni mtoto wangu. Unajua ukiwa chini ya mtu wewe kwake ni mtoto tu. Unaelewa? Huyu ni mtoto wangu, mdogo wangu, ndugu yangu.
Kabisa.
Akaja bwana akaomba radhi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lamata akaja akaandika taarifa kwa umma. Kampuni ya Lamata Village Entertainment inaomba radhi kwa kauli za utata zilizotolewa na msanii wake @Sophy Juakali katika mahojiano aliyofanya hivi karibuni kwenye vyombo kadhaa vya habari.
Naam.
Na kampuni hii imekuwa ikifanya kazi na wasanii wengi wachanga na wakubwa, na siku zote imekuwa ikijikita katika kuhakikisha wasanii wake wanakuwa zaidi kisanaa, kiuchumi na pia tabia njema. Lamata Village Entertainment imesikitishwa sana kwa tukio hilo na tayari imechukua hatua stahiki kwa msanii Sophy Juakali. Asanteni sana. Tunawaomba mashabiki wetu waendelee kuburudika na kufurahia tamthilia zetu. Asanteni. Na sahihi yake kabisa hii hapa, Lamata Village Entertainment.
Haya. Hapo hatua stahiki.
Tazama jinsi ambavyo mtoto akikosea anampa kazi mama ya kumsafisha. Na ndivyo ilivyo, wazazi ndo kazi kuwasafisha.
Ni ngumu sana hasa kwa mama ambaye amekulea vizuri, watu wamekupokea vizuri, ni mtoto ambaye kalelewa vizuri, alafu mwisho wa siku unakuja kuchafua taswira ya familia.
Yes. Yes, kabisa. Yeah.
Familia inakuja kuonekana haina maana.
Kwa sababu amechafua nani familia nzima.
Yote kayaribu, yote.
Lakini sasa mama akaona hapana, samaki mmoja akioza mtoe, kama anakubalika kupikika msafishe umpike, lakini sio wengine waharibike. Akaamua kulibeba ile jambo kama bosi, kama kiongozi, kama mlezi, kwa sababu ndio mlezi bwana anawalea pale.
Yeah, kabisa.
Akaamua kuomba radhi, mbali na kwamba Sophy mwenyewe kaomba radhi.
Na kuna mtu alisema mwenyewe Sophy kaongea vizuri ila anajigamba hata followers milioni 1 hajafikisha jamani.
Message kuntu.
Yani kamsifia Sophy Juakali kujiamini kuongea yale maneno, lakini pia yani kamuonea yani mtu fulani ambaye kajiamini sana hata followers milioni 1 hajafikisha, hata blue tick hana, alafu kaongea vizuri yani kwa
Kaongea vizuri. Alafu anakuambia mimi sihitaji mchango kwenye shughuli yangu, watu watakula, watakunywa, na nimealika mastaa tu. Mi am a rich aunt, you know. Mi sina lelele, yani shule yangu ina mbambamba. Yani kistaarabu nikasema yes, alivyokuja huku mbele ya safari.
Okay.
Unajua mwanzoni ukimsikia hivi unasema yeah, sio mbaya hata aliposema kwamba hataki mchango, mambo yakaharibika mbele ya safari.
Mambo yamekuja kuharibika.
Lakini adabu unaona kama vile hii inaweza kuwa fundisho pia kwa mastaa wengine.
Yeah, fundisho kwa mastaa. Angeongea mtu mwingine wa kawaida ingekuwa ni sawa, lakini kwa star ambaye watu wanakutizama, wanaangalia kazi zako, wanajifunza kupitia kazi zako, unapoonyesha umbile lako la nje ya sanaa, inabidi uwe ni mtu ambaye ni convincing person, una convince watu wafanye yale mazuri.
Sawa. Yes. Yeah.
Lakini ukiwa ni mtu ambaye unafanya vitu ambavyo mtu kumbe yule anafanya hivi, basi na mimi ngoja nifanye.
Yes.
Huyu anapendwa kwenye sanaa na maisha yake ya kawaida anafanya vitu fulani, kwa mtu anachukulia poa, watu wanafanya hivyo hivyo. Lakini kwa upande mzima wa Lamata kusema anachukua hatua stahiki, hapo ndo kidogo inanitia wasiwasi.
Kwa nini?
Natamani asimtoe kwenye timu.
Ila tu ampe onyo.
Ampe onyo kama kuna sheria au kuna katiba ipo ya Lamata, kama msanii akikosea au akienda nje ya katiba, basi kuwe kuna faini au kuna adhabu tu fulani itatolewa, lakini isiwe ni kumtoa kwenye timu. Kwa sababu Sophy Juakali ni msanii mzuri na watu wanampenda. Mi napenda characters ambazo anazifanya.
Yes.
Kuna muda alinyoaga hadi kipara,
Yeah, kwenye jua mnakuwa naambia mwanzoni.
Mpaka meno, unajua kuna meno
Meno si alipataga ajali kipindi fulani, yes.
Sasa nasema meno kuna muda, kuna siku nishai kumuona meno ana yatoa hivi afa anarudisha.
Okay, sawa.
Kwa hiyo hata meno alokuwepo hapa ni
Ndio maana nakwambia karakta yake ile ya mwanzo sio sasa hivi. Sasa hivi si kwenye karakta kule amejipata.
kashajipata, ka change.
Kabadilika sasa. Huenda huko nako pia katuonesha sasa ndio tumeona ule uhalisia. Sasa huko ameigiza uhalisia wake. Kwa sababu sasa hivi ndio tumeshamjua Sophy ni yupi.
Huko ndo hapo ndo tumemjua sasa, kwa sababu anakuwa anatuchanganya changanya mambo gani unaenda kusema watu vinuka mkojo, nao mtihani watu vinuka mkojo.
Lakini hii pia iwe ni fundisho kwa wasanii wengine kupitia hili, mimi nasema, kwa sababu kuna ile kauli nasema kwamba msanii ni kioo cha jamii. Yaani sivyo ambavyo mnaona nyinyi ni kawaida, wewe ni watu ambao yani unatazamwa. Na kila kukicha tunazungumza hapa, ogopa sana mitandao. Mitandao inahifadhi. Sio, unaelewa?
Kabisa, kabisa.
Yaani bora makucha yako uyatoe huko nje, mitandao haijui. Sio, unaelewa?
Mtandao wa kijamii unahifadhi kila kitu, kinabaki kila kitu yani.
Yes, inahifadhi. Kwa hivyo kuna wakati pia hamkatazwi au hamzuiliwi nyinyi kama vioo vya jamii kuzungumza ama Endana na zile starehe zenu. Sawa, starehe yako ni pombe. Unakunywa pombe muda gani? Nani anayekutazama muda huo? Nani anayekusemesha? Kuna wakati pia pombe na kuvuruga unalopoka kitu. Sio, unanielewa?
Unaongea vitu vya ajabu, unajisahau hata kama uko na mama mkwe.
Sasa kuna wakati pia muwe mnaangalia yale maneno ya kuyazungumza, kwa sababu hao mnaowasema ndio watu ambao wanasababisha nyie mpate hayo majina. Sio, unanielewa vizuri?
Sure.
Kwa sababu hapo ile vinuka ndi hakuwa anamaanisha kwa baadhi ya mastaa kwamba mashabiki ndio vinuka ndi mkojo. Sio, unanielewa?
Yeah. Kwa unaogopa kutaja mkojo Sami?
Si ndo napenda kuitaja kwa design hiyo.
Ah, ndio. Sawa.
Kwa DJ ki DJ Afro. Kwa hiyo ndio hivyo inavyokuwa hivyo, sio unanielewa vizuri?
Ah.
Kwa hivyo kama kweli unamwona huyo anayekupa ugali, huyo ambaye amekufanya wewe sasa umekuwa rich auntie, unamdharau. Sijui wewe unataka kuwa nani sasa, kwa sababu bila shabiki kusema afuatilie tamthilia yako, wewe utajulikana?
Huwezi kujulikana.
Na waliompa jina ni kina nani?
Utajulikana na nini?
Waliompa jina sio maproducer, ni mashabiki.
Mashabiki ambao wanaangalia kazi zako wanakukubali.
Yes. Kabisa.
Unatoa dozi sana na wao wanasema yes, huyu ni mtu perfect kwenye role fulani.
Aha.
Mwacheni huyu bwana baki, au anakusifia kwenye comment na nini huko.
Yes.
Watu wanapenda vitu hivyo. So wewe ni na heshima bwana kwa watu ambao wanawatazama. Mimi mwenyewe umenikosea unajua. Mimi nilikuwa na plan kabisa kwenda.
Wewe tena.
Mimi nilikuwa na plan kabisa kwenda kwenye party. Event.
Ah, ndio maana nimekusikia muda ule.
Nilikuwa na plan kabisa lakini kinuka
Mimi nikasema sasa tukifika kule tunaanza kunuswa.
hapana, hapana kwa kweli.
Jikaze tu uende.
No, no.
Kumbuka wewe ni tasnia.
Hapana, sitaki.
Wewe ni tasnia. Weka ushabiki pembeni.
Nimekasirika.
Wewe ni tasnia. Wewe ni kioo cha jamii.
Haiwezekani mimi, haiwezekani. Amelika mastaa, yani wanakuja mastaa tu. Mastaa tu.
Kwa mastaa wanuki.
Yaani mastaa tu.
Mastaa wanuki mkojo.
Mimi sio star.
Basi wewe ukinuka mkojo. Ndio mimi nilikuuliza muda fulani hivi, na wewe nikinuka mkojo unaenda?
Mimi sio star.
Lakini kashaomba radhi bwana, tumsamehe tu.
Mimi sio star kwa kweli.
Tuende tu ndugu yangu.
Hamna, mimi sio star.
Japo tujaalikwa. Ukialikwa alikika.
Sitaki mambo kwa kuaibishana, mimi ndio mimi kinuka mkojo getini. Alafu kinuka mkojo, we kinuka mkojo kaa pale, alafu wale waliko wapite huku. Sasa we kaa hapo. Jichagueni kati yenu hapo nani atapita alafu mwingine atabaki nje. Sasa masuala gani yako ya kuaibishana?
Hii inakuja kuwa kama kipindi kile kuna baadhi ya watu walizuiwa kuingia kwenye ile futari. Kumbe kawaida tu, labda naye amekopi na kupesti.
Kawaida.
Kuna watu bwana walizuiwa kuingia kwenye wakati ile futari ni jambo la sunna, thawabu, lakini watu walizuiliwa.
Kawaida. Na watu walizuiwa. Si ndio hapo?
Wewe ni nani usipewe kuzuiliwa?
Unapigwa stop tu nje pa, tulia. Basi unakaa.
Lakini sisi ni majirani zake, unajua. Twende tukamsupport jirani. Sisi tunakaa TBT wote.
Simuoni tena jirani.
Twende tukamsupport bwana.
Hapana, simuoni tena jirani.
Sikuwa nasikia mahala nakwambia kamsupport tu jirani yako.
Hapana. Sasa bana, Sophy Juakali ameomba msamaha. Hope so Watanzania nao wamsamehe. Kwa wale ambao wamekosewa basi wamsamehe, kwa sababu ni msanii ambaye pia ni binadamu. Binadamu pia tuangalie, binadamu anakosea.
Yes.
Kwa hiyo tusiangalie tu makosa kila siku, tuangalie na vile ambavyo vizuri anavifanya. Kama anatokea nafasi mtu ulikosewa, kuwa na nafasi kwenye moyo wako kumsamehe ili maisha yazidi kwenda bana, au sio?
Yes.